Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii.
It's
Bwana, kuna hii video ambayo ni ya Rita. Siku ya jana alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa ambapo ilikuwa ni juzi, lakini jana ndo alifanya birthday party wanaita. Sasa hii birthday party alikuwa na Fahyma. Fahyma ndo aliyemtoa out na vitu kama hivyo. Na hapa bwana Rita kuna hii video anadai kwamba anaulizwa na Fahyma kwamba kwa nini unajisikia kulia. Akasema kuna watu wanauliza kwamba umri unaenda, utapata mtoto mwingine lini? Na Rita akasema kwamba bebi wake kasema atampatia mimba nyingine. Bebi wake amesema atampatia mimba nyingine.
Unasikia kulia wai?
Nikikumbuka
Ehe.
umri unaenda afu sina mtoto.
Jamani, mimba yetu imepeleka wapi?
Baby wangu kasema atanipa nyingine.
Unasikia kulia wai?
Nikikumbuka
Ehe.
umri unaenda afu sina mtoto.
Jamani, mimba yetu imepeleka wapi?
Baby wangu kasema atanipa nyingine.
Sasa hilo jibu lake tu itimizi kwamba ni yule yule bebi wake ambaye alimpatia mimba ikaharibika ikatoka, ndo huyo huyo akasema kwamba atampatia mimba nyingine. Nani huyo? Si mwingine bali ni Simba la Masimba Diamond Platnumz. Simba la Masimba Diamond Platnumz ndo Rita anadai kwamba kaahidiwa na Diamond Platnumz kwamba atapewa mimba nyingine. Atapewa mimba nyingine. Je, haya maneno ambayo Rita kayasema ni ya kweli au sio ya kweli? Sisi yetu ni macho tu, au sio? Tuendelee kusikilizia, huenda ikawa ni kweli kwamba Diamond Platnumz kamwahidi Rita kumpa mimba nyingine. Tumsikize Rita akizungumza.